Niambie. Ya, naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Niko polini, pori la Ngorongoro kwa sababu kimbia askari na polisi wakisaka hao nikamate. Na ni kwa sababu tu ya Wamasai wa Ngorongoro ambao kusema kweli tulikuwa na makusudio ya kuongea, tuliongea nao juzi kule Loliondo, jana ilikuwa tuongee nao sasa kule Ngorongoro. Lakini usiku na asubuhi leo tumekamatwa na tunataka kukamatwa. Amemkamata Mheshimiwa Lissu, Catherine Ruge, Suzana Kiwanga, Mwaipaya na viongozi wengine. Mimi nika escape kimbia, nimekimbilia polini. Huu ni usiku sasa, niko polini Ngorongoro. Na ni kwa sababu ya kuogopa tu hilo. Nataka nikuombe Mama Samia Suluhu Hassan. Ngorongoro wanakaa Wamasai na wanyama, na Ngorongoro sio Uarabuni. Nachokiomba tu ni kwamba hebu tuwe na huruma kidogo juu ya jambo hili kubwa. Toka utoe ufafanuzi, ueleze ni nini kinachoendelea Ngorongoro kiasi kwamba kila anataka kwenda Ngorongoro anakuwa ni adui wa taifa hili, mpaka ataka kuwindwa, ataka kukamatwa. Kwani Ngorongoro kuna nini Ngorongoro? Tumezoea Ngorongoro unaenda unalipa kibali kwenye mageti, unaingia unatalii au unasalimia ndugu zako. Wamasai wanaokaa kule hawakai gerezani wala kambi ya jeshi. Ni raia wa Tanzania halali kama wengine. Wanapaswa kutembelewa kwenda kuongea. Mimi kama askofu nilikuwa na nia tu njema kwenda kuangalia hali halisi ya kule na kuona namna ambavyo hayo yanayosemwa ni kweli au si kweli. Na mimi nimekuwa mwema kwa taifa langu, kuliombea taifa, kutoa ushauri na kuliombea pia taifa pia. So kutafuta maisha yangu mimi kwa sababu ya kwenda Ngorongoro sioni kwamba kuna tija kubwa sana. Naomba mama, jambo la Ngorongoro liangalie kwa makini. Na wewe ni mama mlezi, ni mtu mwenye huruma, unajua maisha ya watu. Sasa mapolisi wanapotaka kuataki mpaka maaskofu, maana yake wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi ni watu wadau wakubwa wa taifa letu na wafuata sheria sana. Sasa inapotokea mambo kama haya inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo naomba kabisa mama, hii mambo ya mtu kwenda Ngorongoro atafutwe kukamatwa sio sawa. Toa ufafanuzi juu ya Ngorongoro. Je, Ngorongoro bado ni Tanzania au ni Uarabuni? Na watu wale sasa wapewe haki yao, lakini utafutana kukamatana sio sawa. Mimi nataka hayo yafahamike na yawe wazi. Mimi nitajua naishije, lakini maisha yangu yako hatarini, naweza kuliwa na wanyama, kuna hatari nyingi. Huu ni usiku sasa, naweza kufanya nini? Nikienda mjini Karatu, mapolisi wananisubiri. Nikitokea wapi? Na najua hawana nia njema toka jana. Walitupiga mabomu barabarani, wana mabunduki, wana vitu vingi. Sasa naanza kuwaza sasa tunakimbilia wapi? Taifa letu ndio kama ndege, kama wanyama. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan ihurumie Ngorongoro, wahurumie wa Tanzania. Na mimi naomba kabisa tuendelee kuombea taifa letu liendelee kuwa na amani. Mungu akubariki, Mungu wa taifa letu kwa amani. Amen.